8 28 Alhamisi Yanga hatujawahi kufungwa na Simba. 8 18 28 Alhamisi Yanga hatujawahi kufungwa na Simba. Ndio nakwambiaje, Simba huyu huyu mwenye mchezaji ambaye haruki, lakini akiwekewa mpira wa penalty hawezi kufunga. Steka goli goli. Waje Alhamisi kama wanajiweza. Unajua wanatafuta tafuta pa kujificha. Unajua nilikuwa nawaambia watu tofauti ya Simba ya msimu jana na msimu huu, tofauti tu ni ndogo. Msimu jana kama marehemu alizikwa na suti, msimu huu amezikwa na sanda. Yaani yule Mukwala unayemuona ni Jobe aliyekuwa serious. Yule Mutale unayemuona ni Saido tu ambaye ameamua kuweka hamasa nyingi sana miguuni na kuanza kutafuta tafuta mambo ya uongo na kweli. Yaani Simba ni ile ile ndugu yangu. Ana goli moja msimu jana. Yaani tena hilo goli moja amepewa na yule mama mwamuzi.
Na watu wanasema goli moja malizia na nani?
Goli moja sasa hata kama umeifunga Yanga umeifunga na Mungu. Ndio goli moja.
Goli moja na nani?
Goli moja na huyo huyo unayemjua. Acha mambo yako ndugu yangu. Nadhani mechi ya leo mmeiona, wananchi tumeburudika. Mimi tungefungwa, tulivyoshinda, tunge draw, bado ningeondoka na furaha kwa sababu timu yangu naiona kuna kitu inaonyesha ambacho msimu jana haikuwa nacho. Tamasha lilikuwa zuri. Yaani kama hata kwenye 10 hivi ili tamasha nalirate kwenye 8.9, 8.8 au 8.5 kwa sababu ni tamasha bora kuliko yote ambayo mimi nimehudhuria. Nimeshahudhuria matamasha karibu 4. La leo lilikuwa marvelous. Tumejaza humu ndani, tumejaza pale Uhuru, ilibaki dakika chache tuende Chamanzi au pale kwenye uwanja wa KMC tukaweke big screen nyingine. Kwa tamasha la leo lilikuwa bora. Hata aina ya mechi ambayo wametupa wachezaji wetu haikuwa mechi ya kuboa sana. Kipindi cha kwanza mwalimu ameanza na wanajeshi wengine, kipindi cha pili akaja na sura mpya. Kwa kipindi cha pili at least naweza nikamrate Nixon Clement Kibabage kama man of the match. Anashambulia, anakuja kuzuia vizuri. Wakati anasajiliwa Yanga, wengi walisema hawezi akacheza kwa Lomalisa. Kaja akaonyesha uwezo, kijana ameanza kuonekana, mwalimu akamwamini. Kaja Shadrack Boka, watu wakasema Kibabage ndo basi tena, lakini tokea Boka ameaminiwa na Kibabage ameaminiwa, we mwenyewe unajibu la uhakika kwamba nani bora. Unajua Kibabage bwana anakuofa kwenye kushambulia na kwenye kuzuia. Kipindi cha kwanza mwalimu alikuja na mtego wa kumtumia Andambwile katikati na pembeni Shadrack Boka. Boka ni mara zote alikuwa anaonekana yuko mbele. Hata aina ya goli ambalo tumefungwa, watu walikuwa wanamtukana sana Andambwile. Nikamwambia Andambwile hapa amekuja kufanya majukumu ambayo sio ya kwake. Kwangu mimi kama naenda kwa ndo mitego ya Gamondi ninayomaanisha hiyo. Yaani mechi ya mashindano Gamondi aje kwenye kipindi cha kwanza alivyokuja hapa. Mnajidanganya. Hiyo Alhamisi ndugu yangu, watu maji wataita mma. Aina ya beki beki zao zile ukuta sijui nini nini yule bado yupo. Nimemwona beki mwingine mpya. Shea yule yule unajua, kanzo ndio tofauti. Shabalala atakuwa kushoto, Kapombe kulia. Sasa unapojuaga swala linapokuja la Max Nzengeli dhidi ya Shabalala. Noma alikuwa anawekwa benchi na huyu Shadrack Boka ambaye nakwambia amezidiwa kidogo na Nixon Clement Kibabage. Kijiri anakimbia kimbia ajui aende wapi. Yaani Kijiri ni aina ya mchezaji ambaye tunasemaga sijui ni overrated. Anasifiwa sana. Yaani hapo una
Salim Kamara au Ayubu.
hata Ahmed Ally tu achana na wale wataje. Yaani awepo Manula, awepo huyo sijui Kamara umemuongelea sijui kwanza si ndo alifungwa 7 hapa na Oroya yake. Kipindi cha kwanza kala ni nani huyu? Sasa basi unajua wewe mwenyewe ndugu yangu, lakini aje Kamara, aje Manula wamrudishe, aje yule Ayubu siku hizi amenenepa mpaka masikio. Sisi tuna mkanda yoyote. Sio tu huyo, pale mbele kwa wachukua sionana nasikia yupo kwenye timu bado sijaonana, sijui Kibu mwenye goli moja. Waje. Yaani tarehe 8 Simba ndugu yangu mimi nishakwambia ni mwembe wa nyumbani, muda wote natikisa maembe. Naanza kuyala. Kwa hiyo katika mechi ambayo sio, yani wale wapinzani wanne ngao ya jamii, Coast, Azam na Simba, ambaye tamani kabisa kukutana naye Coastal Union. Coastal Union na Yanga inakuwaga mechi ngumu. Simba anajitikisia maembe na kula. Azam anaweza kasumbua mahakama lakini kipigo kabaki pale pale. Kwa hiyo nadhani swala tarehe 8 ngao tuliipoteza. Ngao imewapa jeuri sana Simba. Wakaja wakachukua na muungano, yani ndo mama kana jeuri.
Matokeo yakiwa tofauti utajifichia wapi?
Matokeo hayawezi kuwa tofauti. Tunasemaga mpira dabi haina mwenyewe. Dabi ya mwaka huu, dabi ya miaka hii mitatu mpaka minne ni ya Yanga. Wanasemaga sijui dabi ina pressure, sijui Yanga akiwa vizuri anafungwa na Simba. Hiyo notion iondoe kwa Yanga hii ya kina Chama ya kina Baleke. Ni Yanga ambayo kwenye dabi unakuja na matokeo ya kufungwa na unaenda nyumbani umefungwa.
Lakini ni nywele, kuna marasta kibao bado.
Mimi nishajua nia yako ndugu yangu, Simba anafungwa. Yaani Simba anafungwa. Wewe nitafute tu dabi ikiisha, utakuja kuniamini kwamba nilikuwa nakwambia Simba anafungwa. Simba kwanza atafungwa, atakuja na akili zake kwamba kujua hii Yanga ndio iko hivi. Kumbe Gamondi amewatega. Yaani Gamondi atakuja tofauti. Yule yao yao aliokuwa anacheza leo, sijui Kibabage anacheza leo, akija anakuja mara mbili yake. Stephane Aziz Ki aliokuwa anacheza leo akija Inakuwa mara mbili yake. Kwa nadhani tusubiri, unasema msiandikie mati wakati wino upo. Wino unakuja Alhamisi. Nishakwambia Throwback Thursday TBT, TBT ya Alhamisi ni TBT ya Novemba 5, watu walikula chuma 5. Wakijitahidi sana kwa sababu nimeona kuna kabeki kao kana kabakaba this time. Wanaweza wakaambulia 3-4, 3-4. Ile ngao ambayo tuliwafunga 3-1 inaweza ikajirudia this time ya kinayo ndani.
Bwana tarehe 8 na Azam nani anatoka?
Yaani swala tarehe 8 ndugu yangu.
Nisikilize.
Ongea sana lakini
Huyu bwana kaongea akamaliza. Mimi si kuongea sana. Tarehe 8 tutaongea. Tarehe 8 ni ubaya ubwela. Kama kawaida. Ni ubaya ubwela. Mimi ndio hilo tu andishi basi kuongea.
Lakini unaongea.
Sasa ndio hivyo. Tarehe 8 ni ubaya ubwela. Mimi nimemaliza waandishi wa habari. Lakini sasa ni hivi. Yanga amecheza mpira, mimi nimekaa nimeuangalia vizuri. Issue penati ile. Waandishi habari, tuongeni basi vitu ambavyo vya wazi. Au unaonaje? Ile ni penati? Hapana. Yule alikuwa, nisikilize, yule alikuwa kwenye speed, alikuwa kwenye speed. Sasa wewe angalia.
Alikuwa anatembea yule.
Alikuwa kwenye speed nani? Beki kamkata, ndio maana refa akaweka kati hapo. Ilikuwa lakini ile pale. Ile pale wewe bwana wewe bwana mwandishi habari vipi?
Penati lakini ile.
Penati gani ile?
Tofauti huyu kakosa huyu kapata.
Yanga amecheza mpira lakini katika penati pale refa ndo amezingua. Refa amezingua pale. Bana wewe usioni bana jana. Wewe uoni? Hamuoni? Leo kuna mpira uliochezeka hapa. Mimi sijaona. Sijaona kabisa. Unaona utoporo tu. Hamna kitu. Tarehe 8 baba ndo mwisho wa ubaya. Tarehe 8 ndo mwisho wa ubaya.
Maneno unatupa.
Natupa vipi? Mimi nimejiamini na timu yangu ndio maana nikaja hapa. Mimi naitwa Juma Sengacho.
Juma
Sengacho. Kutokea nani kali yako Msimbazi.
Kubadilisha jina tarehe 8.
Wea. Tarehe 8 tukutane inshallah.